Mwanafunzi mmoja katika kaunti ya Kakamega huenda akakosa kufanya mtihani wa KCPE kutokana na uvimbe ulio kwenye makalio yake. Kama anavyotuarifu Emmanuel Terer, hali ya uchochole imekuwa changamoto kwake kupata matibabu.
Kwa miezi 5 sasa, hii ndio imekuwa hali ya Ayub Fundi mwenye umri wa miaka 16. Hawezi kujituliza kama kawaida.
Hii kitu ilianza kama boil, kalikuwa kadogo. Saa mimi nilikuwa nafikiria ni boil, kaguro katoe nini mdomo ya usaa,
Maisha ya mtahiniwa huyu wa darasa la 8 katika shule ya msingi ya Namulungu Muslim huko Kakamega yamebadilika sana tangu uvimbe huo kuanza.
Lakini saa hata kukaa imekuwa shida. Nikienda choo, shida yenye napatwa nayo, ukijikaza sana damu inatoka kwa kidonda, alafu matumbo inafura.
Mamake hana tabasamu tena. Amechoka kuzunguka kutoka hospitali moja hadi nyingine.
Nampeleka hospitali, nampika sindani, katokea hapa. Sasa kutokea hapa na anaanza kulia. Kampeleka Bungoma. Kufika Bungoma wanampeleka kwa kitanda.
Anamwonea huruma mwanawe, lakini amefika mwisho wa mawazo.
Wanasema utoe 4,000 upeleke Aga Khan nani Kisumu.
Daktari Alfred Ambundo anasema Ayub anakumbwa na ugonjwa usiojulikana.
It's actually a new condition. He hasn't had it for less than a year.
Daktari anasema Ayub anahitaji matibabu ya dharura kabla ya maji kuzidi unga.
I don't think at our level we may be able to offer definitive treatment, but at least the support as make arrangements to take him to a bigger hospital.
Taarifa aliyopewa Ayub na daktari katika hospitali ya rufaa ya Moi mjini Eldoret ni kuwa ugonjwa huo umesambaa kwa asilimia 8 kote mwilini. Matumaini yake ni kuwa atapata afueni kabla ya mtihani kuanza kusudi akamilishe ndoto zake za elimu. Emmanuel Terer, Runinga ya Citizen.